Wakizungumza na ITV, wafugaji hao wamesema maji hayo yenye sumu yanasababisha kifo cha ng'ombe ndani ya muda mfupi, ambapo wameiomba serikali kutilia mkazo katika kusimamia vyema udhibiti wa maji hayo kwenye planti za madini.
Hayo maji yana dawa ya kuchenjulia dhahabu, maana ile dawa nahisi kama ya moto. Ng'ombe hawezi kuchelewa dakika 10, ng'ombe ameumuka, amebabuka, hawezi kulika tena, yaani anaweza kwa masaa. Kwa yale madhara tumeyapata kwa sana sana planti ambazo hazina uzio lolote.
Ni kweli nakiri kupokea malalamiko za ng'ombe kufa kwa ajili ya maplanti. Nilichokifanya mimi nimekwenda kwenye ofisi za mifugo nikatoa taarifa kwamba planti zinaua ng'ombe. Halmashauri iliwahi kututaka kwamba tuwaorozeshe zile planti ambazo zimejengwa kwenye eneo la malisho na tumeorozesha. Mrejesho wa hizo planti walivyokwenda kuziona wanazifanyaje kazi, hatukupata majibu.
Daktari wa mifugo wilaya ya Chunya Dr. Benedict Namatogo amethibitisha kuwepo kwa malalamiko ya wafugaji na kufafanua madhara ya kemikali ya cyanide kwa mifugo.
Katika uchenjuaji wa madini wanatumia kemikali. Hii kemikali inaitwa cyanide, ambayo kemikali hiyo ina madhara makubwa na hasa kwenye mifugo na pale ambapo isipoweza kudhibitiwa. Na hii kemikali inatumika kwenye kuchenjua hiyo dhahabu na kuacha udongo ambao tunaita marudio. Kwa hiyo ng'ombe anapopita maeneo yale, wakikutana na yale maji wakinywa tu ndani ya dakika 15 mpaka 20 ng'ombe anakufa hapo hapo.
Nimezungumza na afisa mifugo wa halmashauri ya wilaya Chunya Julius Ngwita ambaye amesema serikali imefuatilia changamoto hiyo na kuchukua hatua kali ikiwemo kuwafungia huduma baadhi ya wamiliki wa planti walioshindwa kudhibiti maji yaliyoathiriwa na kemikali.
Yaani kweli nimeshapita baadhi ya plants na baadhi ya plants zimeshaanza kufanya marekebisho hayo na nyingine bado zinaendelea kukamilisha marekebisho hayo. Watu ambao wanakaidi wafungiwa uendeshaji wa shughuli zao kwenye plant wanafungiwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.